Are already provided for in the Constitution.
Rais William Ruto amekutana na zaidi ya viongozi 600 kutoka kanisa la African Independent Pentecostal Church of Africa katika ikulu ya Nairobi. Kwenye mkutano huo ulioonekana wa kutafuta uungwaji mkono sehemu ya Mlima Kenya, aliwataka viongozi hao wa kanisa kushirikiana na serikali katika kuunganisha taifa na kukataa majaribio yoyote ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila. Amewataka viongozi hao kuzingatia matarajio ya pamoja ya maendeleo ambayo yanaahidi ukuaji jumuishi kwa wote. Kama serikali, amekariri kuwa serikali yake itafanya kazi na viongozi katika nyanja mbalimbali za kisiasa ili kukabiliana na changamoto zinazowakabili Wakenya na kutekeleza mipango na miradi inayoharakisha mageuzi ya kijamii na kiuchumi ya taifa.
Nchi inabadilishwa na maamuzi. Decisions are the ones which change a nation. Wale hawakuamini ya kwamba hizi manyumba itakuweko, wameanza kushangaa. Kelele ndio hiyo imepotea. Tunatumia pia hiyo pesa kujenga masoko. Saa hizi tunajenga masoko 400 Kenya. Watoto wetu wako kwa TVETs na universities, tunawajengea hostels. That is how we are going to change Kenya. Anajua ni kwa sababu gani ametuweka katika taifa la Kenya, sisi jamii zote wa taifa letu la Kenya. God knows why. Na mimi kwa sababu nimepatiwa nafasi ya kuongoza nchi na Mungu ametuweka hapa, mimi nataka tukubaliane, and I will work hard kuhakikisha ya kwamba serikali ya Kenya inajumuisha Wakenya wote.
Waziri wa Utumishi wa Umma na Mipango Maalum Geoffrey Ruku amewaonya watumishi